Hii ni Habari Kwanza.
Yes, bana, pongezi za dhati kwa mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza ambapo kila siku unazidi kutufuatilia kupata updates na lakini kupata information nyingi sana kupitia YouTube account yetu ya Habari Kwanza. Nikusika moja subscribe kwenye account yetu ya Habari Kwanza, lakini pia tuna application ambayo inapatikana Play Store hivi sasa. Unaandika Habari Kwanza app unaipata, inakuwa ni rahisi zaidi na usumbuki tena kuingia YouTube, yani link zote zinakuwa kwenye account yako ya Habari Kwanza app ambayo inapatikana kwenye Play Store. Yeah. Leo tuko na mwanadada Rachel na katika kipengele kipya kabisa cha story ambazo zina mikasa ndani yake, lakini ambazo zinaweza zikakupush kwa kwamba umekata tamaa sehemu fulani hivi ukahisi uwezi. Kwenye hizi story naamini unaweza ukajifunza kwa njia moja ama nyingine. Mwanadada Rachel kifupi tu ni mwanadada ambaye alikataliwa na mamake mzazi na ikafika sehemu akawa haishi na mamake, anaambia mamake, lakini yani anaishi na mamake lakini anajua kama ni mamake mdogo. Sasa kwa undani zaidi niko naye hapa hapa Habari Kwanza, usiondoke, usibanduke. This is Habari Kwanza. Habari.
Salama.
Mimi nakujua kama Rachel, sijui unaitwa nani kwa majina yote matatu.
Kwa majina matatu naitwa Rachel Humphrey Mushi.
Rachel, mimi nilisikia tu juu kwamba ilifika kipindi ukawa huishi na wazazi wako, uko unaishi na yani unaishi na mzazi wako lakini unajua kama unaishi na mama yako mdogo. Ilikuwaje kuwaje? Hebu tuelezee kidogo ili wapenzi watazamaji wa Habari Kwanza waweze kuelewa hili swala kiundani zaidi.
Mimi kwenye kuzaliwa kwangu kwanza ilikuwa ni kama mazingira ya kutatanisha kidogo, kwa sababu baba yangu alikuwa tayari yupo ndani ya ndoa, lakini mimi nilizaliwa nje ya ndoa. Yaani baba yangu alizaa na mwanamke mwingine nje ikiwa tayari yupo ndani ya ndoa. Na hii ilitokea pale ambapo wazazi hao wawili wanandoa wakiwa wametengana, yani mmoja alikuwa anafanya kazi, yani walitengana kwa sababu ya kazi in short.
Yani hawakuachana ila ni kazi zilizotenganisha.
Ya kazi iliwatenganisha. So mzee kule alipokuwepo akajikuta tayari yupo kwenye relation na mwanamke mwingine, lakini bahati mbaya yule mwanamke alikuwa ni mwanafunzi.
Ambayo mwanamke ndio mama yako sasa.
Yeah.
Sawa.
So after that mama yangu mimi akapata ujauzito akiwa bado mwanafunzi, alikuwa form 5.
Akiwa bado mwanafunzi. Alikuwa form ngapi? Form 5.
Na pia yeye alikuwa amekuja Moshi kimasomo, lakini kwa wazazi wake sio Moshi. Na isitoshe pia wazazi wake ni wakali sana. Kwa hiyo baada ya kupata ile mimba alitafuta sababu ambazo zitamfanya azidi kukaa huku mpaka atakapojifungua. Na bahati nzuri au mbaya, wakati anakaribia kujifungua mimi, walikuwa wanatakiwa kwenda likizo. Kwa hiyo
Yaani wanatoka shule wanarudi nyumbani sasa. Naam.
na hapo tayari mimba ni kubwa, anatakiwa kujifungua. So kilichotokea pale, ilibidi awadanganye tena wazazi, lakini nao wakawa wakali kwamba haiwezekani likizo hii usije, lazima uje. Ukiangalia siku ambao wameambiwa wanafunga shule, kwa sababu yeye tumbo lilikuwa halionekani sana, ila alikuwa anajijua yeye kama yeye kwamba ni mjamzito na ni miezi 9, lakini tumbo halionekani kivile. So hicho kitu alikificha shule, hata shule wenzake hawakujua, kwa ninavyojua mimi wenzake hawakujua. Kwa hivyo fika muda wa kujifungua, yani ameandikiwa tarehe ya kujifungua, kesho yake wanafunga wao shule. Bahati nzuri kama Mungu tu imefika tarehe ya kujifungua. Unajua kuna wengine huwa unaandikiwa tarehe lakini inapitiliza,
Inapitiliza. Sure.
lakini yeye alijifungua siku hiyo hiyo. Baada ya pale, baada ya kujifungua akampigia mzee. Yaani you can't imagine nimezaliwa leo, leo leo baba anachukua anichukue.
Kwa nini ilikuwa hivyo baba anataka kuchukua siku hiyo hiyo ambayo umezaliwa?
Yeah, ilikuwa hivyo kwa sababu gani? Mama kumbuka alitakiwa arudi nyumbani.
I see.
Ameshadanganya vya kutosha na imefika mahali wazee wake hawamwamini tena. Kwa hiyo ilibidi tuende nyumbani iwe iwavyo. Kwa hiyo mama hakuwa na sehemu nyingine ya kuniacha. Aliwaza kwanza kunitelekeza. Akaja akawaza kuniacha hospitali atoroke, lakini baadaye aliwaza akaona bora amwambie baba. Kwa hiyo baada ya kumshirikisha baba kile kitu, ilibidi baba aje kunichukua mimi.
Ukiwa siku ya kwanza umezaliwa.
Ni siku ya kwanza nimezaliwa. Na pia mama kumbuka hajaruhusiwa hospitali, ilibidi atoroke.
Akatoroka na hospitali. That means yale matibabu aliyotakiwa apatiwe wakati.
Akatoroka na hospitali. Ya, hakupatiwa vizuri kwa sababu alikaa usiku mmoja tu hospitali. Kwa hiyo baada ya pale akatoroka.
Sasa sijajua alitorokaje na mtoto wakati watoto huwa hawakai nao pale mara kwa mara, sijui. Lakini baada ya hapo nilichukuliwa na baba. Sasa baba akawa anatafuta njia ya kumuelezea mke wake kwamba itakuwa, kwa sababu hakuna sehemu nyingine ya kunipeleka zaidi ya kwa mkewe.
Ili akamsaidia kumtunza, kukutunza wewe sasa.
Yeah, yes. Kwa sababu pia baba alitaka nipeleke kituo cha watoto yatima, lakini akaona itakuwa vizuri kwa sababu tayari baba wa mtoto yupo.
Mm.
Baada ya hapo mama, sasa sijui nimuite mama, ila stepmother wangu, mama wangu wa kambo, wanandoa halali.
Mm. Ambaye ndo alikuwa na ndoa halali na baba yako sasa. Ndio.
Yeye hakuwa na mtoto wa kike kabisa, watoto wake wote walikuwa wa kiume na alikuwa na watoto watatu tayari. Na ukiangalia umri umeshaenda. Lakini wakati mama yangu mimi anajifungua mimi, mke wa baba alikuwa ni mzazi wa wiki mbili.
Yaani wakati unafunguliwa mke wa baba yako halisi sasa, mke wake halisi na yeye alikuwa na ujauzito wiki 2.
Wa wiki mbili.
Mm, naam.
Baada ya pale baba akaenda akaomba likizo kazini ya 2 weeks, akaamua kwenda nyumbani na mtoto. Ile issue ilileta matatizo kiasi fulani.
Mm.
Lakini sasa pia narudisha nyuma kidogo. Kipindi mimi nazaliwa kulikuwa kuna bibi, yani bibi yake baba. Alikuwa ni mzee sana, yani hawezi kuongea, hawezi kutoka kitandani, hawezi kufanya chochote. Lakini you can't imagine the day mimi nazaliwa, yule bibi aliongea.
Alikuwa hajaongea kipindi cha muda gani?
Kipindi cha muda gani sijajua, ila alikuwa ni mzee kiasi kwamba hawezi tena kuongea, yani kila kitu mnamsaidia.
Mhm. Mhm.
Lakini siku nazaliwa mimi, yule bibi aliweza kuongea.
Mhm.
Na cha ajabu ni kwamba alijuaje kwamba mimi nimezaliwa wakati baba hakuwa amemwambia mtu yoyote swala la ujauzito wa nje.
Mhm. Mhm.
Basi baada ya pale baba ikabidi arudi sasa nyumbani kuja kuongea na mke wake kwanza.
Na bibi na mke wake. Okay.
Aliongea na mke wake, sijui alitumia maneno gani, lakini mke wake alimuelewa na akakubali kunilea kama mtoto wake.
Mhm. Anzia siku ya kwanza ndo akaanza kukulea sasa.
Hapana, hapo baba ameshakaa na mimi kama 3 days anawaza afanye nini.
Mm. Mhm. Mm.
Ndo akaja sasa, ndo akaja kwenda kwa mama. Kwenda kule waliongea, wakaelewana. Tatizo lilianza kutokea pale ambapo yule bibi alivyoongea, aliwaomba, naomba mnitie Humphrey ambaye ndo babangu. Lakini baba si alikuwa mbali, kwa ya hakuweza kuja kwa wakati.
Alikuwa mbali.
Lakini baada ya muda, baada ya kuja kule akaongea na mke wake akasikilizwa, akarudi sasa. Alivyokuja huku ikabidi aende direct kwa mama, kaongea naye, mama akakubali. Baada ya kuona mama amekubali, akabidi akamsikilize bibi alikuwa anasemaje.
Mm.
Kwenda sasa kwa bibi yake kule, bibi yake ndo akamwambia kwamba mimi nataka mtoto aitwe jina langu.
Ambayo ni Rachel.
No.
Alikuwa anaitwa nani?
Bibi alikuwa anaitwa Salome.
Salome.
Yeah.
Mhm.
Akataka mimi niende sasa, bibi akataka mimi niitwe jina lake.
Mto Salome.
Yeah. Na akataka siku nabatizwa, yani kanisa lote nitakalobatiziwa, kabla sijafika kwenye sherehe ya ubatizo nipelekwe kwake. Kwa sababu ndo mtoto pekee wa kike wa kwanza.
Mhm.
Babangu ndo wa kwanza kwao, kwa hiyo ndo wa kwanza kuleta wajukuu. Na hamna, kabla ya baba hamna mtu alikuwa ameshaleta mtoto wa kike. Wote walikuwa ni wa kiume. Kwa hiyo baada ya pale baba hakuafiki lile jambo kwa sababu kidogo bibi zangu upande wa baba na upande wa mama wote ni watu wa imani, yani watu wameshikilia dini. Kwa hiyo hawakuamini sana hayo maswala, hawakutaka kufanya hivyo. Baba ndo akachagua sasa jina, akataka niitwe Rachel.
Mhm.
Kwenye kuchagua jina naweza nikasema matatizo ndo yalianzia hapo, kwa sababu anzia nianze kuitwa Rachel, kwa sababu baada ya pale siku nabatizwa haijulikani ilitokea nini, lakini yule bibi alipotea.
Anze kuitwa Rachel. Mm. Yaani alipotea pale alipokuwepo au
Yaani haieleweki kwamba ni alitoka au ilikuwaje, lakini kumbuka wote walikuwa wamekuja kwenye sherehe.
Aliachiwa tu dada wa kazi wa kumwangalia pale.
Kwa hiyo kaniambia bibi yako akapotea kwenye mazingira ya kutatanisha, haikujulikana amepoteaje.
Yeah, of course, yani
Na mpaka leo hakuja mkuja kupata ufumbuzi wowote amepatikanaje au alipatikana baadaye
hakupatikana, yani hajawahi kupatikana mpaka leo.
mpaka leo hii.
Yeah, lakini unajua watu binadamu wamezaliwa kuongea. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaongea cha kwake.
Mhm.
Yeah, kila mtu alikuwa anaongea cha kwake. Haijulikani sasa ukweli ni upi.
Mhm.
Lakini watu wametoka sasa ile kwenye sherehe ya ubatizo, wamerudi nyumbani, mtu haonekani, wakajaribu kumtafuta sana, lakini hata mwili wake yani kwamba alikufa haikuonekana.
Mhm.
Lakini hakukuwa na historia ya uchawi hapo nyuma, labda ameshaishiriki kitu fulani au vipi, hatujaisikia.
Mhm.
Basi baada ya pale tukaendelea vizuri tu, tukaendelea kuishi, lakini yakawa yananikuta matatizo ya hapa na pale, mara nimeumwa, mara yani unaumwa lakini unapelekwa, mtoto anaumwa anapelekwa hospitali, haonekani kama ana ugonjwa.
Na unajisikia kabisa yani sasa walikuwa wanasema unaumwa unalia au inakuwaje sasa?
Yani mtoto yani homa iko juu, anaumwa.
Mhm.
Yani kwa mfano kama kuna kipindi unajua homa ya manjano.
Mhm.
Ya, kuna kipindi niliumwa homa ya manjano, lakini nilikuwa napandisha homa, yani dalili zote za homa ya manjano, lakini sibadiliki rangi.
Yeah.
Yani ilitokea tatizo kama hilo, wakajaribu kwenda kwenye maombi hospitali, lakini vyote havikupatiwa ufumbuzi.
Mm.
Kwa sababu walikuwa ni watu wa imani, hawakuamini sana masuala ya kiganga. Lakini mama mlezi ya, alikuwa na marafiki zake.
Ambaye anakulea hivi sasa. Naam.
Au marafiki zake kidogo ndo wakawa sasa wanamwambia kwa nini usijaribu kwenda kwa waganga, unaweza ukapata ufumbuzi. Kwa hiyo mama akaenda kisirisiri, hakuna mtu hata kumshirikisha hata baba, kwa sababu ni isingekubaliwa.
Hakuna mtoto aliyejua.
Akaenda kisirisiri na mimi kwa mganga. Kufika kwa mganga ndo anasema sasa, mganga akawa anasema kuna vitu ambavyo vimetokea, alitakiwa kufanyiwa kitu ambacho hakijafanyiwa na kitamuathiri maisha yake yote. Sasa ni kitu gani sisi ndo hatujui kwamba bibi alipotaka niende ilitakiwa kufanyiwa nini, hatukuwa tunajua. Baada ya hapo tukaendelea tu na maisha hivyo, lakini alijaribu kutoa ya alitoa dawa ambayo japo alikuwa anasema itanunulia maisha kwa muda, sio kwamba nitaacha kuteseka, ila ni kwa muda.
Kwa hiyo hamkupewa huko kwa waganga, hamkupewa dawa zozote za kutumia. Mhm. Sasa mlipotoka kwa waganga kikafuata nini?
Baada ya pale, baada yani ile ya kwenda kwa waganga, kuna dawa alipewa ambayo zile dawa yani kama nilivyokuambia, yani sio kwamba ni za moja kwa moja kwamba itamsaidia maisha yote, ni kwa muda tu ambayo itasaidia kwa kipindi fulani, lakini sisi binafsi tulitafutia utatuzi, kwa sababu yani yeye ndo alikuwa uwezo wake kutupa hiyo dawa ya muda.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya pale tukarudi nyumbani, kweli mama alijitahidi kuzingatia kama alivyoambiwa, ikanisaidia kwa muda, lakini kumbuka tayari ni step mother.
Aha, sasa huo muda kwa hiyo that means kwa kipindi gani ambacho ilikusaidia kiasi kwamba ulikuwa uumwe?
Masuala ya kuumwa, unajua yani ilikuwa haitokei kwamba ni kuumwa tu, alikuwa anapishana matukio tofauti tofauti.
Mhm. Mfano matukio labda
Mfano matukio ndio kama nakwambia, mara nimeumwa, mara hivyo.
kuumwa.
Kwa hiyo baada ya pale, yani baada ya hiyo issue kutokea, wametoka kwa waganga, akapewa dawa ikamsaidia saidia, ikanisaidia kwa muda kweli. So nikasurvive kwa muda, ikawa inanisaidia kuendelea kuwepo, yani ile magonjwa magonjwa matatizo ya kuwepo. Lakini sasa tayari yule ni step mother. Kwa hapo ndo ilipoanza kutengeneza chuki.
Mhm.
Yaani kwamba kama vile nimesababisha mkosi kwenye familia.
Okay, kwa hiyo sasa mama wa kambo akaanza kukuchukia sasa.
Ya, lakini sasa hapo sikuwa mdogo kiasi hicho, yani nilikuwa tayari nimeshasogea sogea kidogo.
Aha. Kama miaka mingapi hivi?
Kama mwaka na hivi, miaka miwili haikufika vizuri. Kwa hiyo tukaendelea, lakini sasa baada ya pale kuonekana kama yeye ananisaidia sana mimi, yale matatizo sasa yakatoka kwangu, yakamwanza bro wangu ambaye kama unakumbuka nilikwambia mimi nikiwa nazaliwa mama alikuwa ni mzazi wa wiki mbili.
Au wiki mbili step mother wako, yani mama wako wa kambo. Naam.
Kwa hiyo tukaendelea, lakini yale matatizo sasa yakaniama mimi, yakamwamia bro wangu ambaye ndio huyo mtoto wa mama. Kwa hiyo akiwa na tumelingana, yani kama tumelingana, lakini yeye kanizidi tayari, kashatangulia kuona jua kaka ni kaka.
Yeah, sure.
Kwa hiyo Tukaendelea, matatizo yakaanza kumpata yeye, yeye ndo akaanza kuumwa sasa na homa ya manjano, lakini kwake ilikuwa ya tofauti, kwa sababu kwake ilikuwa inajionyesha kabisa kwamba hii ni homa gani. Akaumwa nini, wakampeleka hospitali, wakawa wanajitahidi kumtibutibu nini, wanamwanika kwenye jua, unajua ni ile apate madini yale, unasema sijui ni upungufu wa madini gani, wakawa wanajitahidi kumfanyia vile. Sasa chuki ikazidi
Chuki kazidi sasa, ni familia nzima iko na kuchukia au mama tu?
kwamba no, ni mama tu, yani yule ni mwanaye.
Okay, sababu ni mwanaye ambaye alikuwa anaumwa damu kabisa. Naam.
Kwa hiyo chuki ikazidi, tukaendelea kuishi, maisha yakaendelea. Hapo katikati tukawa tunaishi tu vizuri, kwa sababu mzee alibaki huku, mimi, mama na kaka, tukaenda alipokuwa anakaa mama.